Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi ni siku ambayo sisi wote kwa pamoja tunafanya usafi sokoni na maeneo mengine ya umma, hata majumbani kwetu. Kwa hiyo lazima tuendelee kuikumbuka. Lakini la pili, usafi kwa maeneo kama haya ni jambo la kila siku. Tunatambua kabisa usafi kwenda kuimarisha afya zetu. Hatuwezi kufanya biashara kwenye maeneo ambayo si safi. Ni lazima tuanze kufanya usafi ili tuwavutie wateja watakaokuja kununua bidhaa zetu. Lakini la tatu, kwa nini leo tumekuja kwa pamoja kufanya usafi hapa? Leo ni siku ya kumbukumbu ya mashujaa wetu ambao walipigania uhuru wa nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la msingi ni kuimarisha usafi na tutahakikisha kwamba upatikanaji wa maji ya uhakika kwenye vyoo vyetu unakuwepo kwa wakati wote. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nihakikishe kwamba tutasimamia kwa haraka kuhakikisha tupate uongozi hapa. Masuala ya umeme, masuala ya ulinzi, haya yote yanaonekana ni changamoto kwa sababu uongozi rasmi bado haujasimikwa katika eneo hili. Hili tunaahidi kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani ambaye amefanya kazi kubwa katika soko hili, ndani ya wiki hii au wiki ijayo tuweze kukamilisha hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa na ombi la guba. Kwa mfumo wa utoaji taka kwa sasa, ujenzi wa guba sio jambo mwafaka sana. Kwa kipindi hicho ambacho gari kitakuwa inakuja mara kwa mara kuchukua, tutaangalia huo mpango sasa wa ile movable ambayo utakuwa na trekta kwa ajili ya kuondoa uchafu. Lakini pia tunakamilisha kuwa na zile kukopesha vikundi zile toyo kwa ajili ya kujihusisha kwenye usafi, ili kuhakikisha kwamba hata katika maeneo yasiyofikika vizuri zile toyo zinaweza kuingia na mara kwa mara wanaweza wakapeleka kwenye magari yetu sasa makubwa ili kuweza kupeleka dampo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha swala la usafi katika eneo letu la Bomba Mbili na masoko mengine linakuwa la kudumu.